Wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League siku ya jana, Simba pamoja na Yanga wametolewa katika michuano hiyo baada ya kuondolewa katika robo fainali ya pili ambayo imechezwa kwa Yanga, imechezwa kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, alafu Simba wao wamecheza na Al Ahly kule nchini Misri. Sasa Simba imefungwa mabao 2-0 katika mechi ya jana na hivyo kufikisha jumla mabao 3-0 kujumlisha na ule mchezo wao wa kwanza. Alafu Yanga imetolewa kwa matuta ambapo Yanga ilikosa matuta 3. Lakini kama ambavyo unafahamu, mama siku zote amekuwa ni wa kutoa moyo, kuwapa moyo hata kama wanayo wamefanya vibaya. Hiki ndicho ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameplay part yake kama mama kuwapa moyo vijana wake hata kama ndo hivyo wamechezea kichapo. Kwa Yanga ameandika, mchezo mzuri Yanga, mmeonesha kiu na juhudi ya kuiletea heshima nchi yetu hadi kufikia hatua hii. Tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwenu kwenye mashindano haya, ligi ya mabingwa ya shirikisho la soka Afrika msimu ujao. Tutaendelea kuwaunga mkono na kuwapa motisha. Watu mbalimbali wamecomment hapa, Shilole, JD, Diva, Jimanara, Baba Levo, Mwana FA na wengine wengi sana hapa wamecomment. Baba Levo ameandika, mama tumeibiwa wazi wazi, mama yangu, tunalia sana mama. Kwa upande wa ya Simba pia ameandika, mchezo mzuri Simba, usiku haukuwa wa ushindi, lakini tumeziona juhudi na zinatupa faraja na matarajio kuwa msimu ujao wa mashindano ya ligi ya mabingwa ya shirikisho la soka Afrika mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ahadi yetu ni kuendelea kuwaunga mkono na kuwapa motisha. Baba Levo tena amecomment, anasema, mama leo nimekubali kweli, mama ni mama, hata kama mtoto akenyea mkono hata ukata, tunakupenda mama. Pamoja na wengine, Kiredio ameandika, mama mama, Yanga wanatumia neno kiume, kiume ipi? Na wote tumeenda kutafuta riziki tumekosa. Yaani yeye kupata maji ya kandoro tu mchana na tudharau sisi ambao hatujala kabisa. Pamoja na kwamba timu zetu zimeondolewa, ndio hivyo mama ameplay part yake ya kuzipa moyo timu hizi kwamba next time huenda mambo yakawa mazuri zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.